Jina langu ni Iddi Mtumweni, nikukaribishe katika mwendelezo wa episodi zetu. Kumbuka kila wiki tunakuletea hapa hapa episodi mbalimbali na tunakusogezea watu wa karibu sana ambao wanafanya vitu mbalimbali katika maisha. Ni vijana ambao wanajituma kuhakikisha wanapambana na maisha. Na leo tutakuwa tupo na mgeni wetu Hamis Mzugu maarufu Chuichui, ambaye anafanya kazi mbalimbali. Tutakuja kuona anafanya nini na kwa nini tumemuita kwenye kipindi leo. Basi tafadhali usikae mbali.
Assalamu alaikum.
Yep, wa alaikum salam. Mambo vipi brother?
Poa poa, habari za kwako?
Nashukuru siko poa poa vizuri sana. Bwana mimi naitwa Iddi Mtumweni, nikukaribishe katika session hii ya Instagram Live na tutakuwa tuna habari mbili tatu, yes, habari mbili tatu kama ambavyo tumeongea na ambao wanatufuatilia wataweza kuuliza maswali.
Okay. Okay.
Yes, lakini pia kipindi hiki kitapatikana kwenye YouTube, so karibu sana.
Naam. Okay, sana. Nashukuru sana na asante pia kwa nafasi hii ndugu yangu.
Yep, watu wangependa kujua leo nipo na nani katika kipindi, naomba jitambulishe.
Okay. Kwa jina naitwa Hamis, ndo jina langu halali. Lakini maarufu kama Chui Chui. Chui Chui nimekuwa na umaarufu nalo kabla ya kuingia kwenye hii tasnia. Kwa mpaka nimeingia kwenye tasnia ndo jina limenipa umaarufu zaidi ni Chui Chui mpaka kupatikana na Chuichui brand. Ni mjasiriamali, lakini sasa mfanyabiashara na vile vile mmiliki na founder wa Chuichui brand na Chui Chui Touches nikiwa kama owner na CEO. Na ofisi yangu au kampuni yangu inajihusisha na mambo ya digital marketing, uzalishaji na ubunifu wa matangazo na promotion kwa njia ya mitandao.
Okay, yeah, nice, nzuri sana na kwa hakika unafanya kazi nzuri sana kwa sababu nimeangalia profile zako katika hizo page ambazo umezitaja, Chui Chui Taa, Chui Chui Digital Agency na Chui Chui Brand. Kuna vitu vya kuvutia kwa kweli. Tukianza programu yetu, kwa nini picha? Why photograph? Na kuna historia gani behind hiyo career yako ya upigaji picha?
Okay, kwanza photography kwangu ni passion, ni kitu ambacho nikopo naishi nacho, niko nacho muda mrefu. Nakumbuka kipindi niko high school nilikuwa sijawahi kujua kama na yani sikuwahi kujua kama naweza kuja kuwa na ajira kwangu, kwa sababu nilikuwa napiga tu just picture for fun, nikitokea event au nini napiga tu picha ni hivyo, na watu wanapenda picha, nilikuwa napiga nasafisha. Nakumbuka nikawa napiga picha nikawa nauza, yani watu wanapiga picha za event, nikisafisha napiga na hela kadhaa inabaki change, najua aha, naona basi naweza nikapata hela kujikimu. Kwa hiyo nikawa nafanya kwa mtindo huo, but then sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa mpiga picha as a professional, yani kama ajira na nini, mpaka nilipokuja kufika college ndo nikapata kumbe inawezekana, umeona. Na kwa sababu idea yangu mimi ilikuwa sio kuja kuwa mpiga picha, nilikuwa napenda sana mambo ya kudirect movies, kuwa director wa movies, kutengeneza zile movies, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye ni mzuri pia kuandika stories. Nilikuwa napenda sana literature, kusoma vihadithi na nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda kupresent ambazo vitu ideas ninazo kwenye TV, yani kwenye video, yani watu waweze kuona anacho present. So hata kufuatilia mambo ya chuo ambacho naweza nikasoma mambo ya vile film industry na nini, for the time being ilikopo naona sioni chuo ambacho kinaweza nikasoma kwa Tanzania. Kwa sasa option ilikopo ni kwenda Ulaya, labda Australia, UK. Kwa hiyo kama imenidisappoint, ushafahamu. Kwa hiyo nikawa naona basi inawezekana haya mambo labda ni yako mahali. Kwa lakini kuna wengine kozi zipo kama waandishi wa habari wanafundisha mambo ya picha, lakini sasa ukiangalia kule wao wanafundisha tu upigaji picha, so ninachokitaka mimi, umeona watu wanataka, yani mimi nilichokuwa nakitaka ni vile nakaa kabisa, yani unapiga ongea on set, unatengeneza kitu movie au series inaonekana inaeleweka na nini, sio kuchukua habari kwamba mtaa fulani umelipuka na nini.
Yes.
Kwa hiyo nikawa sina jinsi. Nakumbuka nikaenda chuo, course niliyokuwa nimesoma pia ilikuwa inahusu na mambo ya media kidogo. Kwa hiyo kile ndo kama kimenivutia, nikasema ngoja nione, though hakikuwa kimehusisha sana deep. Kwa hiyo kilichofanyika, nakumbuka na mimi kujiendeleza kwangu kuwa nikaa naingia mtaani, naenda kujichanganya na watu, na uzuri ndo wanasema ndio njia inakuwa ni njia, kwa sababu sisi kwetu nipokopo nakaa kulikuwa kuna wale watu wa Bongo Movie walikuwa wanakuja kukodi nyumba kwa ajili ya kuigizia. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwangu kujihusisha na hao watu karibu. Kwa hiyo inanipa interest saa nyingine kama watu wana shoot, mimi nakaa nyumbani naangalia, naona vile wanavyo shoot, nakaa nyuma ya kamera. Sasa wale wakawa wanashangaa, kuna watu kama kina Yusufu Mlela nani ambao watu ambao tunajuana nao muda mrefu. Kwa hiyo wanashangaa, wewe unapenda kukaa nyuma ya kamera, baadaye ukae mbele ya kamera ukaigize, hutaki kuwa star.
Yes.
Ah, mimi na enjoy nyuma ya kamera, ushafahamu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nikopo napenda, ninatamani kwa nikaanza juhudi zangu mwenyewe za practical mtaani ndo zilinifanya mpaka leo hii kufika hapa.
Yes.
So fursa nilivyoona ni uwezekano wa kupatikana chochote kitu ndo kilichonifanya mpaka nikaamua kubaki kwenye picha na kuona kwamba ni ajira ambayo inaweza kaniendeleza kufika mbali. Yeah.
Nice. Yeah, ni story ambayo very interesting kwa kweli na inavutia. Kitu kimoja ambacho vijana wengi wanafeli, ambacho mimi nakiona ni mtu ile hobby yake, kile kitu anachokifanya, anachokipenda, kushindwa kukigeuza na kuwa biashara. Yes. Kwako wewe ilikuwaje hiyo? Unapenda sana kupiga picha, unapenda acting, lakini mwisho umeona umechukua hiyo fursa na umeifanya imekuwa biashara na sasa hivi una kampuni yako. Hebu tuanzie hapo.
Yeah, kwanza kabisa kitu chochote ambacho mtu unachokuwa unataka kukifanya ni target. Unaangalia target yako ni nini. As I told you kwamba mimi nilikuwa natamani kuja kuwa somebody kwenye nchi, kupresent kile kitu ambacho ninacho kikaonekana kwenye video, umeona? Mfano ndo kama hivyo movie na nini.
Yes.
Kwa hiyo target yangu ilikuwa ina maana hata kama siku nikija kuja kuwa huyo mtu, lazima nije kuonyesha jamii kwamba mimi ni nani, nitakuja kukifanya nani. Kwa hiyo popote nitakapopita nitafanya nini, target ni kuifikia ile pale. So kwenye hizo movement za kufanya mpaka kwenda kuingia kwenye film industry, ndo unakutana na hizo processing kwamba utakutana na mtu ataka kupiga picha, ufanye nini. Kama hivyo nakwambia, tangu niko high school nilikuwa napiga hivyo vipicha. Imagine picha ilikuwa nafanya 700 700, kitu kama hicho, 700. Kwa unakuta nasafisha picha 400 au nikisafisha nyingi napunguza mpaka 300, mpaka nilikuwa nimekalilika.
Ndio.
Kwa 300, 300, mimi na 400 nabakiwa nayo akiba, maisha yanaenda. Hiyo picha moja. Kwa unakuta mtu namuuzia picha moja 700, ikaenda mpaka nikapandisha dau, nikapata idea kuwa nasafisha picha na zinang'aa, nikawa nauza picha 1000.
Cha
Mtu anataka picha, nampiga picha na digital camera, picha za shule shule vile watu na uniform, watu wamependeza siku hiyo, na wapiga picha. Kwa hiyo unajikuta kwa wiki labda na ka 10,000, maisha yakaa yanaenda. Umeona? So ni fursa. Kwa hiyo niliona ni fursa, naona wala basi kuna kitu. Kwa hiyo maana hata nilipokuwa chuo vile vile nikaa naendelea na yale maisha, nikaa napiga picha at the same time mimi nilikuwa napenda mambo ya design. Kwa hiyo nilikuwa na design nguo ambazo navaa na logo nikatengeneza. Kwa hiyo nilichokitengeneza kitu changu kikawa unique, ndio kitu kisababisha pia watu wakawa wameipenda brand ya Chuichui. Kwa hiyo nilivyotengeneza nilikuwa ni logo kwa sababu ya kujipresent mimi. Ni sawa sana ukisema media fulani, labda hii ni TV Tanzania.
Ndio. Yes.
Ni kama vile mtu akavaa TV Tanzania, labda sijui bendera ya taifa au nini.
Yes.
Kwa hiyo ndio kile nilichokuwa nimekifanya.
Yeah.
Sio kwamba kuifikiria inabidi iwe brand fulani watu waijue, la. Kwa hiyo watu waliipenda kwa utofauti niliokuwa nimeufanya. Kwa hiyo ndio ikatokea kwamba watu wakawa wana uhitaji wa hiyo brand yangu, nikaona basi na hii ni fursa vile vile, why nisitengeneze kitu nikawa napata faida.
Nice.
Na kweli ndio nilipoanza, nikawa nauza t-shirts, nikawa naendeleza kwa maisha ya chuo, nikawa na depend on kwenye vitu vyangu mwenyewe, nikawa naona naweza kujikimu, ndio nikawa naenda nafanya hizo t-shirt. At the same time nilikuwa na hivyo napiga picha. Biashara haikuwa kubwa kihivyo, lakini kopo mpaka unaweza kuta kwa mwezi labda unapata kazi moja, lakini si haba.
Kwa sasa for the time being napiga picha na shoot video, nafanyaje?
Yes.
Unapata mtu anakwambia bwana, unaweza kunishoot ki birthday changu na 50,000 anakupa. Bwana, unaweza kunishoot kitu gani?
Yeah.
Unaona, kumbe basi maisha haya, maisha yanaenda. Umeona? Kwa hiyo ndo humo nilipoanza kutokea, na kilichonifanya pia zaidi kujulikana na watu, kutoka zaidi, kupata access zaidi, nilikuja kushinda umista wa chuo, nilikuwa mister. So nikawa napata invitation kuattend shughuli tofauti tofauti za watu, ma event kama mambo ya mamisi, mambo ya mamodeling, mambo ya ma event ya uzinduzi chochote.
Oh,
Kwa nikawa naenda pale kama na taji la umista, kwa hiyo inakuwa rahisi, tuko na Chuichui ni mister fulani, mimi mister chuo fulani hivi na hivi.
yes.
Kwa hiyo kumbe inarahisishia. Kwa hiyo ile pale na hivyo mtu anakuuliza unafanya nini? Unaambia napiga hiyo picha. Kwa ndo mtu, kumbe napiga picha, unapiga picha unapenda.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inaenda kwa design hiyo mpaka kufikia leo hii hapa.
Ni kazi kweli kweli na imechukua muda mpaka umetengeneza brand yako, na I think historia ya hiyo brand mpaka imekuwa that brand kwa sasa hivi, basi inavutia kwa kweli. Bila shaka kutakuwa kuna watu ambao ulikuwa unawatazama nyuma, unawatazamia na unatamani kufika katika level zao, ama upigaji picha wao ama uchukuaji video wao, iwe wa nchini kwetu Tanzania ama hapo ulipo Oman au dunia nzima kwa ujumla. Ni mpiga picha gani au director gani ambaye anakuinspire na unamkubali sana na unategemea siku moja kufanya naye kazi?
Actually mimi movie nyingi kusema ni madirector wengi nilikuwa nawaangalia, ila mmoja ambaye alikuwa ananivutia sana na bado anaendelea kunivutia ni Mel Gibson. Mel Gibson ni director aliyetengeneza ile movie ya Passion ya Yesu.
Okay.
Akatengeneza movie nyingi, lakini nakutajia movie ambazo kidogo popular watu wanazifahamu. Nyingine kuna movie inaitwa Apocalypto ilitoka 2006, na hiyo ndio ilikuwa movie ambayo ilinifanya mpaka mimi nikasema yes, inabidi niingie kwenye hii industry, ndio nikawa nimeingia, kwa sababu huyu alishinda tuzo ya heshima kwa kutengeneza movie yenye kukuchota hisia, kukuingiza ndani ya ile movie.
Yeah.
Yani ndo alipewaga tuzo ya heshima kwa ajili hiyo, mbali na kuwa kama director au nini, yani alipewa tu tuzo kwa sababu ya anavyo direct movie mpaka na kubeba hisia yake.
Yeah.
Mfano ile movie ya Yesu, how many times watu wamekufa nalia wakiangalia, wanasisimka, wanafanya nini, umeona. Na zimetoka movie za Yesu nyingi, lakini haziko interesting kama yeye movie yake alivyokuwa kai direct. Same na kama hiyo Apocalypto. Apocalypto ni movie ambayo sio ina mafujo mengi kama ma Fast and Furious au nini, lakini story yake inavyoanza mpaka inavyoisha, ile hisia inakuchota, inakubeba, yani unaingia kwenye husika. Kwa hiyo Mel Gibson ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana, na inshallah anything possible inawezekana, lakini ndio mtu ambaye namwangalia sana, aliyenifanya mpaka mimi nikaa nimetamani zaidi niingie kwenye haya mambo.
All right. Yeah. Of course. Yes, of course. Na hopefully inshallah utafanya naye kazi. Yeah, okay. Yes, katika kazi zako za directing unaweza kutajia labda video mbili tatu ambazo umefanya kazi na wasanii nchini Tanzania ama huko Oman?
Okay. Nimefanya na kama kazi tatu, ya mbili hazijatoka, moja tayari ishatoka, ni msanii wa kutoka lebo ya Kings Music, Abdu Kiba.
Okay.
Actually ni nne, nimefanya naye mbili, moja bado haijatoka, afu kuna wasanii wengine pia ambao bado hazijatoka, lakini kazi mbili ambazo nimezifanya za huyo pote za ambazo tayari zishatoka. Moja ni shoot Dubai, moja nikashoot hapo Oman, na pia kuna moja haijatoka, na kuna msanii mwingine pia ni shoot naye ni Mtanzania, siwezi kusema mpaka yeye atakapokuwa tayari kuachia hiyo kazi. Yeah, ndo hizo.
Yeah, yes. Oh, all right. Tukifunga funga kwenye masuala ya picha hapo. Vijana wengi sasa hivi hasa nchini kwetu Tanzania na specifically hapa ambapo nipo visiwani Zanzibar, wameingia katika fani za kupiga picha, lakini bado ile mindset yao ni local tu.
Yeah.
Mtu anapiga picha, anaenda photoshoot location anapiga, then basi. Hebu washauri hawa vijana kama hawa ambao wameanza katika fani za picha na pengine kwa njia moja nyingine wanatamani kufika ambapo upo kama wewe.
No.
Naweza nikasema kitu kimoja. Upigaji picha sio kitu cha kusema tu unaweza ukaingia just for fun. Wako wengi, vijana wengi wanaingia kwenye hii tasnia, naona unakuta hata mtu anaku-DM anafanyeje, ukimuuliza wewe sababu ya kukuingiza kwenye hii kazi ni nini, anakwambia sina kazi ya kufanya. Kwa mtu anachukulia kama vile tu option B. Ukiangalia na wewe historia yako ulipotoka, umesacrifice vitu vya maana kuingia kwenye kitu unachokipenda, na mtu ambaye sasa hivi anachokifikiria kwamba kwa sababu tu naona nitazunguka na wasanii labda nitapata umaarufu au nini, that doesn't make sense. Kwa hiyo kwa vijana wengi, mimi kwa ushauri tu ni kwamba fanya mtu kitu ambacho kinakupa furaha na ni passion yako. Ukiwa na passion, hata uamshe usiku wa manane, yani hata uwe sijui unakesha masaa mangapi, hutochoka. Yani kwa sababu ni kitu kiko hapa. Ushanifahamu?
Yes.
Mimi I can tell you kwamba 90% upande wa familia yangu hawakuelewa ninachotaka kukifanya. Kwa sababu kwanza nimetoka familia ya watu ambao wamesoma sana. Sijui ushanifahamu. Alafu unaonekana mimi nataka kuja, wewe unataka kuja kuleta aibu kwenye familia wewe. Unataka kuja kuwa mpiga picha. Kwa hiyo sasa miaka hiyo mtu anataka kuja kuwa mpiga picha, mtu hakuelewi. Mtu anaona unataka kuwa mpiga picha kivipi yani? Lakini sasa hivi alhamdulillah watu wanaelewa kwamba ukishapiga picha, mtu anajua wapiga picha hivi. Lakini sasa ndio imekuwa too much. At the same time wengine hawachukulii kama fursa au ajira. Umeona, mimi na watu si chini ya 20 wangapi ambao kwa kupitia tu hiyo Chuichui brand niliyoitengeneza wana depend on it. Umeona? So sio kitu kidogo. Na still kama hivyo unavyoona wigo ni Tanzania, East Africa tayari, twende kama huku tuko Middle East, tuondoke twende nchi za Ulaya, wapi wapi kote tuweke branches ambazo zitaweza kusaidia sio mimi tu, hata vijana wengine pia. Umeona? So kwa kijana ni afanye kitu ambacho kinamsukuma kutoka kwenye moyo, sio kwa kufata mkumbo kwanza.
Yes, nice, nice.
Kikishakaa kwenye moyo, kwa sababu hata mimi sikuwahi kufikiria hata siku moja eti nitakuja kuwa maarufu. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba nataka kuja kufanya kitu kwenye hii nchi, lakini sio kwamba nitakuja kuwa maarufu, sijui nitakaa nitafanya ma interviews la.
Mama. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kuwa na sisi hapa live, na hopefully inshallah ukija nyumbani tutaonana. Mimi nipo Zanzibar hapa, tutaonana, inashinda, tutabadilishana mawazo zaidi.
Inshallah.
Asante sana bwana.
Nategemea kupata wateja zaidi Zanzibar, utanisaidia kuongeza zaidi wigo wa wateja wa brand yangu ya perfume.
Hamna tatizo. Tutazungumza kwa sababu hizo ni biashara, kwa sababu na mimi na kampuni ya Mavips Picture, I think tutakuja kuwa na makubaliano hapo mbele, haina tatizo.
No. Haina shida inshallah. Shukran sana.
Oh, okay, asante sana.
E bwana, mimi sina la ziada, lakini nakukumbusha tu kwamba tulikuwa tupo na mgeni wetu kutoka nchini Oman, ni Mtanzania ambaye anafanya kazi yupo Oman, na Oman amejiajiri mwenyewe, ni mjasiriamali na ana kampuni yake, na kama ulivyomsikia kashia vitu vingi sana, experience yake huko ambapo anafanya kazi, wapi alianzia na vitu gani vinazidi kumpa hamasa ya kuzidi kufanya kazi. Basi hatuna shaka sisi Mavips Picture kama waandaaji wa hii program umepata kujifunza mawili matatu kutokana na yale ambayo Chuichui ameweza kuyaelezea. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hichi, ya kamerameni wangu nikiwa na director wangu, jina langu ni Iddi Mtumweni. Hatuna la ziada. Tafadhali usisahau kusubscribe page yetu ya YouTube, pia comment hapo chini, pia usisahau kushare hii clip kwa kijana mwenzio ili na yeye aweze kunufaika. Asante sana, hadi kipindi kijacho.